Hatimaye sasa ni katika episodi ya 7. Mtazamaji kaa tayari, burudani inaendelea. Mapema asubuhi, Mr. Jian Lin, CEO wa kampuni kubwa kabisa inayojihusisha na masuala ya mitindo, ndio anaamka. Ni kijana mdogo lakini amefanikiwa kwelikweli. Anasema leo nimeamka mapema kabisa. Kama kawaida yake anapata kikombe cha chai na chai yake huwa haiwekwi majani mengi.
江总，
Mr. Jian. Basi huyo aliyekuja ni Jerry, kijana wake, msaidizi wake.
怎么就已 经吃过了。
星星呢？
Basi anamuuliza mbona mezani nimepata kuna kikombe kimoja?
去请的，
Anamwambia mwanangu alishapata chai. Sasa akampa taarifa kwamba Miss Yun
这是
是您委托出来。
alishaondoka. Miss Yun ndio yule bibie waliokuwa jana usiku wakisherehekea birthday pamoja. Mwambia hii ni kitu gani? Mwambia zile picha ulizoniambia nifuatilie nipate kuelewa mambo yanakwenda namna gani. Basi amepatiwa picha na sasa ni muda sasa wa yeye kuangalia vitu fulani. Unajua alimuelekeza Juri kufuatilia mambo fulani kuhusiana na washindani wake wa kibiashara.
怪他对一直是我在误会他。
Anasema unajua pia hata hivyo mke wangu wa zamani nagundua tu mimi na yeye hatukuelewana, lakini ana kitu fulani cha kitofauti, mtu muhimu sana.
抛弃
Sasa imagine msaidizi wake huyu Juri naye alikuwa anatamani kweli, yani bosi wake arudiane na mke wake wa zamani.
这么，
Anamwambia lakini bosi mngerudiana tu.
我 们的关系
Anamwambia wewe naye unaingilia vitu vya mahusiano unaelewa. Akamwambia lakini muhimu mngerudiana.
这段时间
Basi akamwambia nitaangalia namna ya kufanya. Unajua hata hivyo sijui ni jinsi gani naweza kufanya ili kusudi pia aweze kunielewa.
这么早干嘛去了？
Sasa unataka kuniambia mapema asubuhi amekwenda wapi?
广告，
Anasema aliondoka asubuhi akasema leo ana photoshoot.
这些广告，
Ana photoshoot kwa sababu kwa ajili ya kampuni ambayo anaiwakilisha, kampuni ya Hua Yang. Mwambia sawa. Sasa hiyo photoshoot hebu niambie, umesema ni leo?
和花
Anasema yeye ndio, lakini ni photoshoot ambayo inabidi awepo na mwanaume.
男模
Sasa kuna modo mmoja wa mtaani hapa, basi anajulikana fulani mitaa ya Sinza Mapambano.
相遇。
Huyu modo ni shabiki yake, lakini pia ni mtu ambaye ndio anatarajiwa leo atakuwepo kwenye studio yake. Yani kwenye studio ya Bibi Nia G ambaye pia unamfahamu kama Miss Yun, huyo hapo. Kwamba basi mwamba atakuwa naye katika photoshoot. Sasa cheki jamaa alivyo check bobu, ndo modo. So unajua wale mamodo wa mtaani.
我换个姿势，
Sasa tumeona kule Jian Lin Big Boss aliposikia vile roho kwatu kakimbia haraka kwenda kuangalia huyo modo mwenyewe. Sasa wapiga picha, sogelea sogelea kidogo. Wapiga picha, Mungu anawaona nyinyi. Basi tazama, akaja Big Boss.
模特拍过情侣写真吗？
Wewe huyo ni nani? Yaani hivi mmemchunguza huyu ni modo wa wapi? Mbona sijawahi kumuona huyu?
拍摄现场要控制好，不要。
Nafikiri brother unaweza kuwa umekuja kichwa mbele. Yaani umetanguliza vitu ambavyo wewe unijui mimi. Sasa kidogo mpiga picha akasema, lakini Mr. Jian ni mtu maarufu, ana uzoefu na haya mambo. Basi bibi Miss Yun kaanza kusema, maarufu kitu gani? Kwamba eti yeye ndo professional katika haya mambo.
就知道了。
Ngoja nikuoneshe kama mimi ni professional au la. Yule modo bado hajajua huyu ni nani. Hebu niache bwana, usinisumbue. Nilikuwa hapa katika kazi zangu unanisumbua. Mwamba anafanya kwa nguvu.
哎，这个也是好。
Angalia hilo ndo pozi lenyewe sasa. Mr. Jian hapo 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 hapo. Basi unaambiwa mpige picha anapenda vile vitu fulani. Mtu kujiachia. Sasa huyu si alishagawahi kuwa mke wake. Kwa hiyo hamuogopi, anajiachia. Hivyo hivyo jamani, napiga picha hapo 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 hapo. Sasa nikikushika hivi ndio na wewe pia utaniambia kama mimi ni professional au la. Binti anamwambia lakini ni studio yangu, kwani unaniingilia? Binti naye akaanza kumpelekea mapozi. Kuna nyimbo mpya inaitwa Mapozi. Sasa naona mapozi hapa. Wewe, nani amekwambia unifinye sikio? Usiogope. Sina kuonesha na mimi mapozi. Mwamba naye akamgeuza pozi lake. Sasa kama kweli wewe unajua mapozi na mimi nakupa hili hapa. Binti akamwambia na mimi nakupa hili. Sasa wanakomoana, lakini hapo picha zinaendelea kupigwa. Sasa kama wewe kweli una uthubutu, hebu nikisi tuone. Nani amesema kwamba siwezi? Kama wewe usiponikisi wewe utakuwa ni kitoto cha mbwa. Binti akaona isiwe shida, kampelekea umo umo. Ni wanapelekeana moto tu. Hatari. Basi walikaa hapo, yani unaambiwa kama dakika mimi ngoja kwanza niangalie pembeni kwa siangalie. Yule modo akaona wewe una matatizo gani wewe?
小姐这么粗暴，抱歉，
Wewe mbona unamkumbatia udada hivi kama vile wewe unamjua kwa nini umefanya hivi?
让我吃
Wewe unataka kupata tabu hapa eh?
我
Nikuletee noma? Yaani wewe uniletee noma mtu kama wewe?
就想占人便宜，
Hivi unanichukuliaje kwani?
我还重金求来的，不信我现在。
Acha nikwambie kitu. Mimi siogopi kitu yoyote. Wako watu kibao ambao nishawahi kuwaona, watu maarufu kama mabosi wakubwa ambao dada ashawahi kuwa nao. Mabosi wa makampuni makubwa, sio wewe. Kidogo akasikia Mr. Jian, chakula chako hiki hapa. Sasa akashangaa, Mr. Jian? Mr. Jian ni upi hapa?
肖先生，这位就是江氏。
Basi ndo wapiga picha kwa Mr. Shao. Huyu ndio Mr. Jian mwenyewe, Jian Lin, ndio mmiliki wa hii kampuni ya kubwa kabisa mambo ya mitindo. Umesema huyu ni nani? Anaitwa Shao.
教育的一切合作，
Nafikiri hebu muiondoe mikataba yote ambayo alishawahi kuingia huyu kijana na kampuni yako.
不计小人过。
Mkubwa usikasirike bwana, mimi nilikuwa natafuta maisha sielewi. Akaangalia hapo pembeni, unanishika unanichafua. Akamwambia hebu potea haraka kabla sijasema ifutwe na mingine yote ambayo ushawahi kuingia kwenye makampuni mengine.
这江
Ilibidi kijana watu wakimbie. Unajua kama mabosi wanakuaga na mikwara sana. Sasa ni kijana mdogo lakini amefanikiwa, utafanyaje sasa?
条件有限，先吃点吧。
Sasa unajua tuko studio. Singekuwa vizuri ushinde bila kula.
江总，
Mimi sijakwambia nahitaji chakula. Kwanza unaniletea miasira yako hapa kuniharibia kazi zangu. Asa kuna jamaa huyo alikuwa ameshika taa kidogo bwana, cha ajabu akaiachia. Wewe kuwa makini. Basi inaonekana moja kwa moja mwamba alienda kumdaka binti yule Miss Yun, mkono wake wa kushoto ndo ukazuia ile taa. Ndo tunaona mkono wake wa kushoto basi ulikwenda ukafungwa baada ya kuonekana kwamba ilibidi aoishwe hospitali.
只能等到
Hiki ni kituo cha afya kinaitwa Yanchi People's Hospital. Hospitali ya watu wa Yanchi.
要是
Basi hapa ndipo alipoenda kuhudumiwa. Ni hospitali kubwa tu kama vile unavyoona Muhimbili. Basi anapatiwa matibabu haraka na hatimaye basi Jerry alikuwa yuko pale akamshukuru daktari. Daktari amwambia pumzika, kesho inabidi tukufanyie upasuaji mdogo.
照顾江总这个事儿，我 还公司江总
Basi Miss Echo ama Miss Yun ama unaweza kumuita Nia G alikuwa anataka kuondoka. Basi Jerry akamwambia mimi inabidi niondoke niende nikamsaidie Mr. Jian shughuli zake za leo.
疼，
Wewe inabidi ubaki hapa kumhudumia.
怎么了？
Basi kijana anajifanya naumwa. Nini tena?
忍一。
Yani basi tu maumivu, naumia mkono, yani unauma.
帮你叫医生。
Ngoja nikuitie daktari. Basi alipoona binti anaondoka akamwambia hapana, subiri.
自作。
Kwani wewe si unaweza kunihudumia? Hebu acha kuni nani basi kunipapatikia. Wewe si umesema unaumwa, ngoja nikamuite daktari. Sasa wewe unakwenda wapi? Wewe uniache hapa mwenyewe afu uondoke. Wewe vipi? Huyu dada vipi, mbona simuelewi? Asa inakuwa ni kana kwamba mwamba alitengeneza stunti fulani ili apate muda kuwa na huyu binti karibu. Hatimaye alipofika mida fulani akawa ameamua kutoka kule ndani. Sasa binti kashaenda kubadilisha na nini, amevaa kama yule binti wa kazi wa kule nyumbani.
你回来，
Naona ume sasa kigugumizi. Umerudi kazini. Binti anamwambia ndio.
来了就一起吃饭去吧。
Basi kwa sababu uko hapa niandalie chakula cha mchana.
一个人吗？
Akamwambia lakini sio tu kwamba niko hapa mwenyewe. Akamuuliza na nani? Ndo anamuonesha kwa kichwa na huyo. Basi kitoto kian kile kiko pale. Baba pole. Akamwambia haya basi tuondoke. Lakini Mr.
都说你多在病房。
Jian, daktari amesemaje? Si alisema upumzike labda zaidi wodini mpaka utakaporuhusiwa? Kwani mkono wako umevunjika? Mwambie basi nishike mkono.
江总，您只是胳膊。
Mr. Jian, ni mkono tu umevunjika, miguu yako si iko sawa. Sasa alitaka ashikwe mkono ili watembee. Lakini sasa mkono ndo umevunjika, sio miguu. Kwa hiyo maana yake hata usiposhikwa mkono unatembea vizuri tu. Mwamba anajaribu kila njia, lakini naona vitu vinakwenda ndivyo sivyo. Mimi naanza kuhisi na pengine anataka kurudiana na ex wake, lakini sasa anashindwa kwenda direct. Kwa anatafuta mbinu za kila namna kumweka huyo bibie karibu na yeye. Sasa angalia wakati wa kula ni vituko unaambiwa. Yani nyama kukata anajifanya hawezi. Sasa anapata tabu kuikata. Anafanya hivyo ili binti amwambie ngoja nikusaidie kukata. Lakini binti naye anamkomoa. Sasa mtoto wake yuko pale. Yeye kakausha hasemi chochote. Mr. Jian, lakini kama mkono wako wa kushoto ndio umepata shida, unataka kuniambia unashindwa kushika hata uma na mkono wa kulia?
我左手扶着钢身前，
Akasema si kwamba nashindwa, isipokuwa inayo ni chuma, unajua ni ngumu. Naogopa nisije nikajiumiza.
谁知道他那么重，
Nilimuokoa yule binti Chinchin. Sasa hata hivyo niliweka mkono wangu wa kushoto ukaumia na taa, alafu wa kulia nao ukaanguka na niliumia sana. Basi ikabidi binti akamwambia ngoja nikusaidie kukata. Sasa imekatwa kati kati. Sasa lile ni likubwa sana. Kamchomelea vizuri hivi, amwekea mdomoni. Anajua kabisa hii inaweza kumkaba hii. Jamani haya maisha. Basi ni kama amemkomoa. Mwamba sasa alitaka kuibugia yote, lakini ni kubwa itamuumiza. Basi ibidi mpaka Kaan kanacheka.
笑什么笑？
Wewe unacheka nini?
吃饭。
Baba si unakula? Muone vile. Kaa kimya. Basi unaambiwa kupigwa binti tu. Kwani wewe kunikatia vidogo vidogo jamani? Basi uweze amini binti wa kazi yuko pale mezani. Anakatia katia vidogo vidogo kwa ajili ya mtoto tu. Wewe mtu mzima utajijua. Hatimaye basi inafika majira ya jioni sasa kama saa 3, saa 3:30. Bado wako pale hospitali. Kumbuka ule muda ni si kwamba walienda nyumbani, walienda tu kula chakula.
Na sasa wamerudi hospitali.
江总，有其他事？
Anamwambia Mr. Jian, kuna jambo jingine lolote unahitaji nikusaidie? Mimi ndo naondoka hivyo. Akamwambia wewe subiri. Ah, ila binti huyu bwana.
我，
Sasa nisubiri tena kwani unataka nirudi kwamba nini? Yani kuna nini kwani kingine?
您还有
Akamuuliza tena, kwani kuna kitu chochote bado sijakufanyia labda unahitaji nimalize ndio niondoke?
一个手打不了字。
Sasa wewe mimi unaona nachapisha ripoti yangu ya ofisini hapa.
想让我帮你？
Tachapishaje na mkono mmoja? Akamwambia yani kwamba unataka nikusaidie hadi kuchapisha? Jamaa akamwambia ndio.
江总，筷子拿不了。
Lakini Mr. Jian, sasa umeshindwa kushika hata kijiko kula chakula. Saizi unasema huwezi kushika kuchapisha nani yako.
哎呀，江，
Ah, Mungu wangu, Jian Lin.
你说啊，孤家寡人，
Sasa kaita Jian Lin. Anasema hakika Jian Lin nitapatwa na makubwa kweli.
到时候又胳膊就长其他的笑。
Mimi natakiwa niandike ripoti. Mimi natakiwa nifanye kazi. Mimi nilipe wafanyakazi. Mimi nifanye mipango yangu. Akasema basi bosi, haina shida, nitakusaidia. Ilibidi kwenda mpaka mezani kwa ajili ya kuchukua kompyuta amsaidie. Lakini unaona hizi zengwe zengwe na hizi drama drama anazozifanya ni bosi. Inakuwa sasa bosi kamtamani mfanyikazi wake. Basi yuko busy pale na kompyuta. Unaona hii andika hii, halafu hii futa, hii futa, Halafu ongeza hii paragraph hapa.
把这个，
Basi huko anamwangalia kwa matamanio. Tamani angepata nafasi kama ile ya bafuni ile. Akale vanilla. Sasa anakuja daktari. Daktari alipokuja akawakuta wako busy. Akawaangalia akasema, Mr.
院长，手术安排在明
Jian, kesho ndo utafanywa upasuaji. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi usinywe maji wala chakula. Basi Mr. Jian akasema sawa. Akamwambia lakini jaribu pia vile vile usijiweke kwenye hali ya stress.
大型手术，
Ingawa pia hii si surgery kubwa sana, yani sio upasuaji mkubwa sana, lakini pia unahitaji mapumziko ya kutosha upate kuwa na nguvu.
一下，
Akamwambia sasa wakati binti anataka kuuliza maswali, bwana mkubwa akapotezea.
哎，
Lakini daktari, wewe unakwenda wapi? Hebu keti hapa.
还没弄完。
Sasa kuketi mbona unamlazimisha kukalia? Bosi vipi wewe? Jamani. Basi unaweza kuona hapa bosi anaforce kumpakata mfanyikazi wake. Kidogo mama yake akaja bwana. Mama si akawabamba bwana. Mama akawabamba bwana. Itakuwaje? Atamwambia nini mama yake? Mara ya kwanza tunaona kwenye birthday mama aliondoka kwa hasira, lakini sasa amekuja tena nampata tena binti yule yule ambaye anajua alikuwa mkwewe wa zamani, na tena kijana alishaachana naye miaka 5 iliyopita. Sasa mbona tena analazimisha kumpakata pakata mara jamani. Basi haya, tutakutana katika chapter ijayo, episode ya 8. Pana mambo matamu huku mtazamaji, tafadhali usikae mbali ili uweze kujionea hayo matamu yakiendelea kukolea. Utaenjoy sana. Ni bonge moja la season. Tamthilia hii inaitwa My Ice Cream. Basi utamu kolea utaupata kwenye episode ya 8. Hakikisha tu kwamba basi unagusa neno subscribe kama ambavyo nitakuonesha hapa. Unagusa hiyo nyekundu imeandikwa subscribe, alafu na kengele pembeni yake. Na vile vile mtazamaji, na sisitiza mara kwa mara umuhimu pia wa kulike. Unaweza kunipa like yako kwa jinsi ya urahisi kabisa. Nitakuonesha namna ya kufanya. Unajua unapo subscribe pia inakurahisishia, lakini pia ukilike namna hii alafu ndio una subscribe namna hii na kugusa kengele, basi inakuwa safi kabisa. Kama umewahi kusubscribe tayari, yani kama ulishawahi kufanya hivyo, usifanye tena hivyo. Ukifanya hivyo sasa utakuwa kama unaondoka. Haina haja. Kama uliwahi kusubscribe usisubscribe tena. Lakini kama ni mara yako ya kwanza umeingia katika channel hii na picha hii ndio imekuleta, basi hebu leo kuwa subscriber wangu na nisaidie pia kushare video hii. Nitafurahi sana pia kukutana na comment yako kwa sababu itanifanya nione kwamba uko pamoja na mimi. Tukutane kwenye episode ya 8.